Hivi ulishawahi kujiuliza kuhusiana na klabu ambayo ni ina thamani zaidi ama ina kikosi ghali zaidi kwa Afrika Mashariki, kwa maana ya kikosi ambacho kina ukubwa unaolingana na kuweza kushindana na vilabu vingine vikubwa? Klabu za Tanzania tatu ambazo zinaongoza katika orodha ya klabu zenye vikosi ghali Mashariki na Afrika Mashariki na Kati, matunda ya uwekezaji kupitia Maitcon, matajiri wenye pesa nyingi katika soka Said Salim Bakhresa, Mohamed Dewji na wajina Ghalib Said Mohamed. Soka limetoka katika maneno ya mashabiki na wanachama mpaka matajiri ambao pesa zao ndio zinapiga kelele kwa hivi sasa. Ukirejea miaka 6 nyuma, klabu zenye thamani zilikuwa ni Al Hilal na Merreikh za Sudan na wanafuata Gor Mahia nchini Kenya. Mara baada ya mpira kuongeza thamani, sasa matajiri wenye nguvu wameamua kuthubutu kuwekeza katika klabu za soka. Kitazama katika orodha hiyo, klabu yenye kikosi chenye thamani zaidi Afrika Mashariki na Kati inayoongoza ni Simba Sports Club ya Tanzania ambayo ina thamani ya bilioni 4.59, ikifuatiwa na Young Africans ilianzishwa mwaka 1935 ikiwa na thamani ya bilioni 4.51. Azam nafasi ya tatu ikiwa na thamani sawa na Young Africans bilioni 4.51. Merreikh kutoka Sudan bilioni 2.7 ikiwa nafasi ya nne. Nafasi ya tano ni Hilal ya Sudan pia ikiwa ni 2.5 bilioni za Kitanzania. Lakini chanzo cha yote haya ni Transfer Market 2021-2022 ambako imeeleza wazi kuhusiana na renki hiyo, namna ambavyo imeweza kukaa, lakini kuhusiana pia na yote ambayo yameenda kuchukua nafasi na kuwekwa katika mwelekeo huo. Lakini ukitazama kuhusiana na mshahara wa milioni 30.3 sio mchezo. Timu chache sana kusini mwa jangwa la Sahara zinazolipa kiwango hicho kwa Afrika Mashariki na Kati. Simba ndio yenye kocha ghali zaidi na kikosi ghali zaidi ikiwa ni bilioni 4.59, lakini kocha wake kwa mwezi mmoja analipwa milioni 30.3 ikiwa ni mshahara mkubwa kuwahi kutokea tangu kuanza kuajiriwa makocha hapa nyumbani nchini Tanzania. Huyu inawezekana kuwa ndiyo kocha ghali zaidi kuwahi kutokea na si mwingine ni Pablo Franco Martin ambaye ametangazwa rasmi kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambao pasina shaka yoyote kitakuweza kuwa kikosi imara zaidi mara baada ya kushuhudia kutangazwa kwake. Lakini vyovyote vile kila kitu kwa upande huo, yani huyo kocha mpya wa Simba shawaelekeza sana kina Rafael Varane, Sergio Ramos, Casemiro, Karim Benzema, Marcelo na wengine, na ndiyo kocha ambaye tayari amejiunga na miamba hao wa soka hapa nyumbani, si wengine ni mabingwa watetezi wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa mara 4 wa ligi yetu na sasa ikiitwa NBC Premier League. Na CV ya kocha ambayo pia watu wanauliza kwamba tunapaswa kujadili kupitia mataji au kupitia klabu nyingi alizopitia Spain, Georgia, China, Kuwait, Tanzania. Umeelewa kama ilivyoelewa mimi au tunaweza kuona ni kitu gani ambacho unaweza kukitazama binafsi na ukanipa mtazamo na maoni yako kuhusiana na kile ambacho unakiona. Lakini unaweza ukasema bado ni mapema sana kumtabiria ubingwa wa NBC Premier League msimu huu kwa kuzingatia matokeo ya michezo mitano tu ambayo ndio kwanza ligi marathon imeanza. Yanga wanaonekana kuwa katika form yao bora na msimu huu, japo hatujawajua wataendelea kuwa katika ubora huo hadi lini, hasa ukizingatia wapinzani wao wa karibu Simba na Azam bado wanajitafuta na wao. Simba bado wanapambana kuzisaka pointi tatu kwa jasho na damu kwenye kila mchezo, huku kiuchezaji ikionekana bado haijawa sawa ikilinganisha na msimu kadhaa iliyopita, pamoja na majeraha ya baadhi ya wachezaji, pia wengine wapya hawajapata nafasi zaidi ya kucheza. Azam wanaendelea kimya kimya kuzisaka alama tatu licha ya kuonekana kuwa na kiwango cha kupanda na kushuka kwenye kila mchezo, huku wakiwa na kikosi bora walichokiongeza makali katika dirisha lililopita. Lakini Dodoma Jiji, Mbeya Kwanza, Polisi Tanzania na Kagera Sugar nao hawapo nyuma, bado wanaendelea kufukuzia ukaribu zaidi, huku wakianza katika mchezo mitano hii kwa matokeo mazuri kiasi cha upande wa pamoja kuonesha kuzitaka alama tatu mapema kabla ya kusubiri pressure kubwa ya kugombea nafasi za juu kutokushuka daraja na kuelekea mwishoni mwa msimu. Ligi bado mbichi sana, yoyote kati ya vigogo watatu wa soka la Tanzania Simba, Yanga na Azam ana nafasi ya kutoa ubingwa au kuwa katika nafasi ya kugombea ubingwa wa NPL NBC Premier League. Lakini mpaka sasa mzunguko wa tano ukimaliza na kupisha mapumziko ya mechi za kimataifa kwa kiasi kikubwa, changamoto za ubovu wa uwanja inaonekana kuwa kubwa sana na hivyo kufanya timu nyingi kucheza soka la kuvutia. Lakini mpaka sasa mzunguko wa tano unamalizika, sikumbuki kamati ya waamuzi au bodi ya ligi imetoa adhabu waamuzi wangapi kutokana na madhaifu yao ya kuzitafasiri na kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka. Kuna matukio mengi sana ambayo yametokea na waamuzi wetu wameonyesha udhaifu katika michezo hiyo. Mpaka sasa mzunguko wa tano zimeshatokea kadi nyekundu nyingi sana. Hii ni rekodi ukilinganisha na msimu ya nyuma. Sijui ni tafasiri kuwa ligi ya mwaka huu ni ngumu, ushindano umekuwa mkubwa au kukamiana kumekuwa kukubwa zaidi. Ni wakukumbusha wachezaji kuwa mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana. Tuendelee kukumbushana. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Ni juzi tu hapa tulimshuhudia Makame Mbouy naye akila umeme. Hii ni kutokana na kucheza mchezo usio wa kiungwana mbele ya Shomari Kapombe katika mchezo ambao ulikuwa ukipigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa Lupaso pale, na hivyo pia kuweza kuweka wazi kuhusiana na yale yanayoendelea kuchukua nafasi. Lakini vyovyote vile, kila laheri kwa yale yote ambayo kuchukua nafasi. Raundi ya sita itafuata tu pale ambako kwa kiasi kikubwa mechi za kimataifa kwa maana ya timu za taifa zitakapokuwa zimemalizika, kwa maana ya Tanzania atacheza dhidi ya DR Congo na ratiba nyingine mbalimbali pia zitaendelea kukufikia kadiri ambavyo zitakuwa zinatukia ama weza kutokea. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo niliona ni vyema wewe kuweza kuvifahamu mapema zaidi na kujua kitu gani kinachochukua nafasi hivi sasa. Simba na kocha mpya, tunasubiri kuweza kuanza kuona mchakato wake, mabadiliko yake na mwenendo wake na kile ambacho atakiweka pia. Kumbuka Simba mwezi huu mwishoni, kwa maana tarehe 28 ndio atakipiga kwenye mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Red Arrows, na mchezo wa marejeano utapigwa Disemba 5. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tunasubiri, tunatakiwa kuweza kufanya maandalizi mapema kujua kabisa kwamba wanaingia kwenye kombe la shirikisho mara baada ya kuondolewa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na hivyo kombe la shirikisho ni sehemu nyingine ambayo Simba na kujiuliza, na mchezo huu wanaocheza ni kama playoff. Maana yake baada ya mchezo huo na wa marejeano ndipo atakapofahamu nani atakayetinga katika hatua ya makundi, na baada ya hapo kuisaka hatua robo finali, hatimaye nusu finali na finali. Yote haya ni mambo ambayo yanayotarajiwa kuweza kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo huo. Kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Mimi nitasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika moja kwa moja, na mengine tofauti tofauti tutakayoona inafaa kuweza kumfikia.